Na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukiomba msamaha wa dhambi. Futa
Mungu Mwenyezi yote, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu, Mfalme, nitakutukuza.
Na mbele za malaika zake. Tuombe. Ee Bwana, twakusihi uilinde jamaa yako kwa pendo la daima, ili iponywe kwa ulinzi wako katika shida zote, na kulitumikia jina lako kwa matendo mema. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tukiwa tumesimama vivyo hivyo, tusikilize somo la pili ambalo tunapata katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 5.
Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Uchukuliani mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Hili ndilo neno la Mungu.
Tukiri imani ya Kikristo inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa,
Maana Mungu unatujua na unatupenda, e Bwana. Jina lako lina nguvu, jina lako lina uweza, jina lako lina mamlaka, e Bwana. Na ndio maana tumeimba hapa na tunaimba jina lako lina nguvu. Naomba hizo nguvu zako zishuke zituhudumie katika ibada hii, e Bwana, katika jina la Yesu. Nguvu zako zikashuke, e Bwana, uweza wako, e Bwana, zikashuke katika ibada ya leo, ukatuhudumie Bwana. Sema na maisha yetu, sema na akili zetu, sema na fahamu zetu, sema na fikra zetu, maana bila wewe Bwana hatuwezi kufanya jambo lolote wala kusema neno lolote, lakini neema yako yatutosha. Kwa jina la Yesu, kila mmoja aliyeingia kwenye ibada hii Bwana asitoke kama alivyoingia, lakini akutane na majibu yake, akutane na uwezo wake, akutane na mamlaka yako, akutane na nguvu zako. Kwa jina la Yesu, sema na mtu mmoja mmoja, sema na nafsi moja moja, e Bwana, kwa jina la Yesu, maana watu hawa wamekuja katika madhabahu yako kwa ajili ya kukutana na wewe, e Bwana. Naomba uaminifu wako ikapite kwenye ibada hii, uwezo wako, mamlaka yako na nguvu zako zikapite kwenye ibada kwa jina la Yesu, ili nguvu zako zikaonekane, e Bwana. Fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, kila roho zote za upelelezi, kila nguvu za giza, mapepo na majini, waganga, wachawi, washirikina, kwa jina la Yesu tunaenda kinyume na kila falme zote, tunaenda kinyume na kila mapepo na majini, roho za upelelezi. Haina mamlaka kwenye ibada, haina mamlaka kwenye fahamu za watu, haina mamlaka kwenye fikra zao. Kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu, tunakualika katika ibada hii, tunakualika katika ibada hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Kaa katika uwepo wa Bwana ambaye ametupa kibali kuja kushirikiana pamoja katika ibada hii takatifu, ambaye tunatamani Mungu akajidhihirishe katika maisha yako. Na nikuambie mtu wa Mungu, unapokuja ibadani, tamani kukutana na Mungu, sio kukutana na mtumishi. Ukitamani kukutana na Mungu, utakutana na Mungu aliyebeba majibu ya kile unachokiomba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuja ibadani, kama ni kuabudu, abudu kama hautaabudu kesho. Kwa nini? Haujui kesho yako. Ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kana kwamba hautapata nafasi tena. Kwa nini? Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Muda unaoona sio muda ambao hauoni. Kwa hiyo kama saa ya wokovu ni sasa, hata saa ya kumuona Mungu wako ni sasa, sio kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuja ibadani, tamani kukutana na Mungu aliye hai. Usiangalie aliye kulia kwako, kushoto kwako, mbele yako, nyuma yako, lakini njoo ibadani ukiwa na nia ndani kabisa ya kukutana na Mungu. Sikiliza, ukija ibadani kukutana na Mungu, Mungu ni mwaminifu, utakutana na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda nijitambulishe kwa jina langu, naitwa Lais Raphael. Nimepangiwa na diocese katika usharika huu sasa kwa muda, maana nilipopokea barua niliambiwa kituo chako cha muda. Haleluya. Kwa hiyo ratiba inaweza kubadilika tu mbele ya safari, lakini katika huu muda tuliopo na niliopo katika usharika huu wa Loliondo, natamani watu wa Loliondo wamuone Mungu wao wanaomtumikia. Haleluya. Haijalishi muda mrefu umepita kwenye jangwa namna gani, lakini yupo Mungu aliyewatoa wana wa Israeli katika Na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo linatuongoza siku ya leo ni Marko 10:17-22. Kitabu cha Marko 10, Marko 10:17 mpaka 22. Kwa wale ambao bado hawajafungua, Marko 2, Marko 10:12-22 anasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo na uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Haleluya. Kichwa cha somo kinachotuongoza kinasema njia ya ufalme wa Mungu. Unapojifunza habari za ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni ni himaya yenye sheria zake, lakini pia ina mipaka yake. Ukisoma neno ufalme, maana yake ni utawala kabisa wenye uongozi wa kwake. Ni utawala unaojiendesha wenyewe, lakini ni utawala ambao ina mfalme, na mfalme anayezungumziwa ni Mungu mwenyewe. Sasa kichwa cha somo kinasema hivi: njia ya ufalme wa mbinguni, njia ya ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, mamlaka ya Mungu, uweza wa Mungu. Sasa nikawa na tafakari, nasema njia ya ufalme wa Mungu ni ipi? Maana nikitaka kwenda Dar es Salaam, najua kwamba ramani ya kwenda mpaka Dar es Salaam lazima nipande basi, nipite Moshi, nipite wapi mpaka nifike. Sasa nikawa najiuliza, njia ya ufalme wa Mungu ni ipi? Na nataka tujiulize pamoja, kwa nini wakasema njia ya ufalme wa Mungu? Walikuwa na maana gani? Walikuwa wanalenga nini? Na kama kuna ufalme wa mbinguni, ni nani anayepaswa kupita njia hiyo mpaka afike ufalme wa mbinguni? Maanake tunamuona huyu tajiri alikutana na Yesu, akawa anazungumza naye, lakini kuna swali ambaye Yesu alimuuliza huyu mtu, akamwambia, je, wazijua haya: usizini, usiibe, usishuhudie uongo? Akajibu kwa haraka, si anafahamu jamani? Hata wewe umepitia kipaimara. Kwa hiyo mtu angekuuliza ungesema unafahamu, si ndio? Akajibu akasema, najua tangu utoto wangu nimeshika kabisa. Lakini Yesu akamkazia macho. Akamkazia macho. Neno linasema kwamba akamkazia alafu akampenda. Lakini baada ya kumpenda, kwa sababu bana umeshika, sasa umepungukiwa na kitu hii kimoja, nenda ukauze ulivyo navyo alafu nifuate. Kwa Kwa tafsiri hii, nenda kauze ulivyo navyo, alafu nitangulize mimi Yesu, nitangulie mbele yako. Sasa sikiliza, nikajiuliza pia swali, kwa nini Yesu alitaka huyu mtu auze vitu vyote? Na huyu alionekana kwamba alikuwa ni tajiri mkubwa sana, alikuwa na vitu vingi, alikuwa na fahari nyingi. Yesu alikuwa na maana gani? Haiwezekani leo Yesu au Mungu aje kwangu aniambie uza magari niliyo nayo, alafu kama na milioni 200 benki aniambie nenda katoe alafu wagawie maskini. Ni swali ambayo ni kama ingi kidogo. Lakini tuangalie hii sentensi ambayo Yesu alimwambia nenda ukauze vyote alafu nifuate. Nini Yesu alikuwa anamaanisha pale? Hakumaanisha kwamba yule mtu akauze vile vitu alivyo navyo. Hapana. Haya. Kwani angeuza vitu alivyo, si angekuwa maskini sasa? Angeweza kula chakula, angeweza kuvaa. Lakini kuna namna ambavyo Yesu alikuwa anataka kumuona huyu mtu. Kwa nini? Ukisoma mistari inayofuata anasema ni ngumu matajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Wanafunzi wake wakajiuliza kwa nini Yesu anazungumza haya? Akasema hivi, kwa sababu matajiri wengi wanategemea yale ambaye Mungu aliwapa, wanatanguliza mali zao. Sasa sikiliza, watu wengi wanajua neno la Mungu, watu wengi wanajua Biblia inazungumza nini, lakini hawamtangulizi Mungu katika maisha yao. Haleluya. Sikiliza, ulivyo navyo hayavikupeleki mbinguni, lakini ulivyo navyo vitakupa kupata kila aina ya maisha unayetaka kuishi hapa duniani, lakini sio ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakitanguliza vile vitu ambaye Mungu amewabarikia kuwa navyo, wakizani kwamba vile vitu vinaweza kuwapeleka katika ufalme wa mbinguni na katika njia ambayo itampendeza Mungu. Mungu atusaidie. Yawezekana na wewe uko katika kundi la huyu mtu. Yawezekana kuna namna ambavyo Mungu amekubariki na kuna namna ambavyo umemwacha Mungu nyuma ukatanguliza vile ambavyo Mungu amekupa. Sikiliza, ngoja nikuulize swali. Mungu hachukii mwanadamu kufanikiwa, lakini anachochukia mwanadamu kuweka vipaumbele vile ambavyo Mungu amempa. Sio kama tunaelewana watu wa Mungu. Mungu anataka upate mabilioni na matrilioni, wala hana shida. Kwa nini? Walioko upande wake ana utajiri wa kutosha wa kuwapa wao. Kwa hiyo haoni shida watoto wake walioko ndani ya ufalme kufanikiwa, lakini atapata shida kama wale waliofanikiwa watatanguliza vile ambavyo Mungu amewapa. Mungu atusaidie. Na hili lilikuwa ni jaribu la huyu mtu. Baada ya kuambiwa nenda ukauze vyote ulivyo navyo wape maskini, alikunja uso. Hata na wewe leo Mungu angekuja kwako, nadhani ungekuja uso. Hata na mimi angekuja kweli nisingemuelewa kwa haraka kabisa. Nisingemuelewa. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anatufundisha kwamba sikiliza, mali ni njia mojawapo au ni kitu mojawapo ambayo inaweza ikakunyima wewe usiingie ufalme wa mbinguni kama utategemea. Lakini ukijua ya kuwa aliyekupa hiyo mali ni Mungu, utamtanguliza Mungu. Haleluya.
Utamtegemea Mungu. Utamwambia Mungu husika katika kila kitu ulicho nacho. Haleluya. Ni Mungu, ni Yesu alimuona huyu mtu kwamba huyu anajua amri zangu, akamchekea kabisa, lakini akamkazia uso. Akamwambia sasa kile ulicho nacho kauze, alafu nifuate. Sijui ni kitu gani katika maisha yako imekuwa kikwazo ya kutokumwona Mungu kama huyu tajiri. Inawezekana unakuja kanisani unasikia ujumbe wa neno la Mungu, lakini haulifanyii hilo neno kazi. Na Wakristo wengi wanateseka kwenye maisha. Kwa nini? Wanasikia neno lakini hawalifanyii neno kazi. Hakuna hatari kubwa kama utasikia ujumbe wa neno la Mungu na unasikia kabisa na unaona kila ambacho neno la Mungu linazungumza, halafu haulifanyii kazi. Ni hatari sana. Shetani atakupepeta. Wewe utaendelea kuona faida na mafanikio kwa watu wengine, lakini kwako utaendelea kuona shida tu. Mungu atusaidie. Na njia hii ya ufalme wa mbinguni ina milima na mabonde. Sikiliza, kusoma kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso, utajua kwamba wewe unayemtumikia Mungu ni namna gani ambavyo shetani anapambana na wewe usimuone Mungu. Inawezekana shetani alipitia kwenye mali ya huyu mtu akaanza kupambana naye asimuone Mungu. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Efeso 6:10 na kuendelea, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kuzipinga hila za shetani ambazo zinawapinga ninyi msimuone Mungu. Akasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, nataka unipe masikio yako. Hakuna hatari kubwa kama utapambana vita vya kiroho kimwili, utafeli kwenye maisha yako. Haleluya. Na huyu tajiri alikuwa anapambana na vita vya kiroho kimwili. Kwa nini? Alitanguliza vile alivyokuwa navyo. Anasema vaeni silaha zote za Mungu. Akasema kwanza, hatimaye mzidi kuwa hodari. Sikiliza, ukikuta neno hatimaye mzidi kuwa hodari, maana yake wewe ni hodari, lakini Mungu anazidi kukuambia angalia usije ukaanguka. Kwa hiyo endelea kushika silaha zako zote, uendelee kuwa hodari kabisa. Kwa nini? Adui anapambana kiroho. Kwa hiyo kama anapambana kiroho, lazima uvae silaha zote. Unajua hizo silaha ni nini? Akasema hivi, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Ukiendelea kusoma utaendelea kuona silaha ambazo unatakiwa uzivae kama Mkristo. Kwa nini? Anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama. Lakini sikiliza, akasema kuna falme na mamlaka. Sikiliza nikuambie, ungefunguliwa ulimwengu wa roho Uone falme zinazosimama kupambana na wewe, ungekimbia. Kuna falme zilizosimama kupambana na wewe usimuone Mungu wako. Anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, lakini ni katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kuna falme zilizosimama, lakini sio falme tu, na mamlaka ambazo zimebeba mamlaka zinazopinga ufalme wa mbinguni usishuke katika maisha yako. Sasa isipofika mahali ukavaa hizo silaha ili uweze kupambana na hizo falme, kuna mahali hautafika katika ulimwengu wa roho. Soma kitabu cha Efeso, Waefeso 3. Hiyo hiyo Waefeso 3 mstari wa 20. Waefeso 3 mstari wa 20 anasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nisikilize. Watu wanaoendaga vita, kwa wale wanaoangalia vita, lakini kwa wale waliosoma historia ya vita, hakuna namna yote unaweza ukaingilia kwenye nchi ya nyingine isipokuwa umepambana hiyo vita ukamshinda yule mwenye mamlaka na jeshi kwenye hiyo nchi, uweze kuingia kwenye hiyo nchi. Sio kama naelewana. Sikiliza. Ukitaka kuja kwangu mimi hapa, ukitaka kutawala kwenye familia yangu mimi, lazima uwe na nguvu kuliko mimi. Sio kama naelewana. Kwa kama kuna zile falme zilizosimama katika ulimwengu wa roho, hauwezi ukapambana nazo isipokuwa kuna nguvu zaidi ya hizo falme. Ufalme wa giza una nguvu. Sikiliza. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa awe na nguvu. Anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu za Mungu ambayo unahitaji iweze kukusaidia kusukuma lile jambo unaloliomba mbele za Mungu uweze kupokea majibu yako. Haleluya. Kuna nguvu za Mungu ambazo unahitaji ndani yako ili uweze kusukuma lile jambo unaloliomba mbele za Mungu ili upokee majibu. Usipokuwa na nguvu ndani yako, kuna majibu hautapokea mbele za Mungu. Na hizo nguvu unatakiwa uwe na nguvu ambazo zitakuwa na nguvu kuliko falme za nguvu za giza, kuliko mamlaka zilizosimama, kuliko jeshi ambalo linatumwa kwako kupambana na wewe. Isipofika hapo, Mkristo utaendelea kuteseka kwenye maisha. Haleluya. Sisi ni watoto wa mfalme. Mungu wetu ana utajiri mwingi. Mungu wetu ana uweza mwingi. Kuna mahali tunakosea. Kuna mahali tunahitaji nguvu za kutuwezesha sisi kumwona Mungu kwenye maisha yetu. Na ndio maana wengi wakifika njiani wanakata tamaa. Wengi wakifika njiani wanakata tamaa. Kwa nini? Kuna nguvu ambazo haziishi ndani yao. Turudie kusoma, alafu tunaenda kuomba. Sikiliza. Anasema hivi kwenye Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Jesus. Hata kufufua anaweza akafufua. Sio kama unaamini hivyo. Anasema mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri, anapozungumzia neno kadiri, maanake kuna viwango.
Kuna rank fulani unatakiwa ufike. Sikiliza, nguvu ya kumponya mtu wa malaria ni tofauti na nguvu ya kumponya mtu mwenye kensa. Na ndio maana hata ukienda hospitalini, dawa ya malaria au dawa ya kensa ni tofauti. Lakini ngoja nikupe mfano mwingine. Nguvu, okay. Kiwango cha fedha ya kununua V8 ni tofauti na kiwango cha fedha ya kununua Corolla. Haleluya. Haleluya. Kwa sikiliza, kuna viwango ambavyo unatakiwa ufike katika ulimwengu wa roho. Inawezekana kuna namna ambavyo shetani amekuzuia usifike katika hivyo viwango. Pokea nguvu za Mungu uweze kufika hizo viwango. Pokea nguvu za Mungu uweze kufika hizo viwango, ili uweze kumwona Mungu wako kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, imefika mahali tunataka kuona kanisa lililo hai, kanisa ambalo linamwona Mungu wake, kanisa ambalo linamwona Mungu linayemtukuza, kanisa ambalo linasema hakika Mungu ni mwema, hakika Mungu anaweza, hakika Mungu ni mkuu. Kwa jina la Yesu, shetani aachie maisha yenu, shetani aachie maisha yako, shetani aachie uchumi wako kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Jesus. Kanisa lisipofika hapo, shetani atatuvuruga sana. Na mali tunapoendea sasa, juzi wakati tulikuwa na kwaya kule Digodigo, nilisema hivi, ulimwengu wa mwili sasa unaenda spidi kwenye teknolojia. Na kama ulimwengu wa mwili unaenda spidi kwenye teknolojia, kama ulimwengu wa roho hautaendana na hiyo spidi, sikiliza, ulimwengu wa mwili utashinda ulimwengu wa roho. Haleluya. Katika nyakati hizi, kwenye simu yangu kila siku napokea message inaniambia line yako ya 3G imepitwa na wakati, nenda sasa ukasajili 4G. Sikiliza, hata katika ulimwengu wa roho kuna maisha ambayo inapitwa na wakati. Kwa hiyo kuna maisha mengine ambayo unapaswa kuyaishi katika ulimwengu wa roho, na hakuna namna yote utaishi katika hayo maisha. Kuna namna ambayo utajicommit mbele za Mungu. Utamwambia Mungu, sasa nakuhitaji katika njia hii, usipoonekana nami nakuacha. Sikiliza, Mungu wako lazima ajidhihirishe kwenye maisha yako. Simama na mimi.